Itukuzwe damu ya Kristu! Basi najua muda wenyewe unafika ukingoni, kwa hiyo nitajitahidi kuwa mfupi iwezekanavyo kwa sababu muda umeisha. Kabla ya kuanza kuelezea kikombe cha baraka, nilikuwa na swali moja. Ingelikuwa niko darasani ningegawa karatasi kwa sababu mimi ni mwalimu, lakini kwa sababu tupo kanisani nitatoa swali moja ambalo kila mmoja atatafakari kichwani. Basi haina haja ya kutoa majibu hapa hapa. Nikijaribu kumuuliza kila mmoja wetu hapa kuelezea maana ya baraka, kila mtu atakuja na majibu yake, si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Kila mtu atakuja na majibu yake, na majibu yaliyo mengi sana ambayo tutayatoa. Mimi naamini kabisa nikiuliza mtu yeyote anielezee namna ambavyo Mungu amembariki, kwa sehemu kubwa sana tutataja vitu vya kushikika, pengine mafanikio. Na mafanikio yamegawanyika katika sehemu nyingi sana. Sio vibaya, ni sawa kumwelezea Mungu na baraka zake katika mafanikio, lakini kuna watu ambao pia hawajafanikiwa katika maisha kwa namna fulani. Sasa na hao sijui tutasemaje kwamba Mungu hajawabariki. Na kama Mungu hajawabariki, manake Mungu ana upendeleo. Tumsifu Yesu Kristo. Nataka tuondoke kwenye hiyo dhana ya kuelezea baraka kama vitu vya kushikika au kama mafanikio. Nataka twende mbele zaidi. Lakini kwa nini tuna dhana ya kuelezea baraka katika vitu vya kushikika au katika mafanikio ya kawaida ya maisha? Watu wengi wanaelezea baraka za Mwenyezi Mungu kupitia mafanikio walioyapata. Na mafanikio yanaweza yakagawanyika katika sehemu mbalimbali kama ambavyo inaelezewa katika vitabu vya Agano la Kale. Mafanikio yanaweza kuwa kupata kazi kwa maisha yetu ya siku hizi. Mafanikio yanaweza kuwa, kwa mfano, wale watu waliopata kazi hawaridhiki na mshahara, kwa hiyo kuongezewa mshahara nako ni mafanikio mengine. Kwa hiyo mtu huyo anahesabu kwamba Mungu amembariki, ni sawa, sio kosa. Kwa hiyo kwa ujumla, baraka katika Agano la Kale inaelezewa kwa namna ya vitu vinavyoshikika. Lakini katika Agano Jipya tukiangalia dhima nzima ya baraka au dhana nzima ya baraka ni tofauti, tofauti kabisa. Ili uweze kupata baraka za Mwenyezi Mungu lazima uteseke, lazima ukataliwe katika haki, lazima uchukiwe katika haki. Kwa hiyo Yesu amekuja na mtindo mwingine kabisa wa baraka za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo katika Agano Jipya kuna ushahidi mdogo sana wa baraka zinazohusiana moja kwa moja na mafanikio ya kimaisha na utajiri kama ilivyoelezwa katika Agano la Kale. Lakini urithi na baraka unaunganishwa na kuteseka. Kwa hiyo katika Agano Jipya tunaona urithi na baraka vinaunganishwa sana na vipo karibu sana na kuteseka. Na hapo ndipo tunapoingia kwenye kikombe cha mateso, sehemu ya kwanza ambayo imeelezewa vizuri kabisa na Father Epitas Makala. Mimi sitarudia tena, nitaenda kwa kufananisha tu. Kwa hiyo Yesu Kristo anatukumbusha kwamba lazima tuteseke ili tuweze kupata baraka za Mwenyezi Mungu. Lakini naomba nisisitize hapo, sio kuteseka kwa mambo au kwa uzembe wetu, sio kuteseka kwa uzembe wako, sio kuteseka kwa uzembe wangu, kuteseka kwa ajili ya haki. Au baraka za Mwenyezi Mungu zinakuja kutokana na kuwa shauku ya kufanya yale ambayo Yesu ametuelekeza, na faida yake inakuja si katika ulimwengu, wa mwili, bali katika ulimwengu wa roho, yaani maisha ya umilele. Na hapa ndipo ambapo inatakiwa tuelewe vizuri zaidi. Tunapoongea baraka za Mwenyezi Mungu hatumaanishi sana katika vitu vya kushikika. Vitu vya kushikika vinatusaidia sisi kumfikia Mungu, lakini tunatakiwa tuende mbali zaidi kwenye mambo ya kiroho. Ndio maana Yesu anatupa hizo heri kutoka kwenye Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 3 mpaka aya ya 11. Na ndio maana ukisoma kwenye maandiko matakatifu sehemu fulani, huyu tajiri anamfuata Yesu, anamuuliza, nataka kurithi uzima wa milele. Yesu anamwambiaje? Yesu anamwambiaje? Uza vyote ulivyo navyo. Sasa kama tunahesabia baraka za Mwenyezi Mungu kupitia utajiri, hilo ni kosa, kwa sababu Yesu anakutana na huyu mtu kwa mara ya kwanza kabisa na anamwambia, ili uweze kurithi ufalme wa mbinguni, upate baraka za Mwenyezi Mungu, lazima kwanza uuze vyote ulivyo navyo. Simaanishi nyinyi mkitoka hapa mwende mkauze vyote mlivyo navyo, hapana, si hivyo. Hivyo mlivyo navyo viwasaidie kupata baraka za Mwenyezi Mungu. Tutaendelea kuongea baadaye mbele. Lakini pia mtakumbuka katika maandiko matakatifu Yesu anasema ni vigumu sana kwa nani? Kwa nani kurithi ufalme wa? Ni vigumu sana. Aliona matajiri na mambo yao jinsi yalivyo. Kwa hiyo hatuwezi tukatumia utajiri kuelezea baraka za Mwenyezi Mungu, lakini ni sehemu ya kutusaidia sisi kupata baraka za Mwenyezi Mungu. Katika maisha yetu, katika jamii, kuna nyakati lazima tuwe tayari ili kuweza kupokea baraka za Mwenyezi Mungu. Lazima tuwe tayari. Tayari kufanya nini? Tayari kubadilika kutoka katika njia zetu mbaya. Yesu alikuwa na utayari wa kuteseka. Yesu alikuwa na utayari wa kufinyangwa. Manake Mungu amemfinyanga mwanaye wa pekee. Mungu amempiga mwanaye wa pekee. Kwa hiyo katika maisha yetu pia, ili kuweza kukifikia kikombe cha baraka, lazima tuwe na utayari wa kufinyangwa, lazima tuwe na utayari wa kubadilika, kama ambavyo Yesu alikuwa na utayari alipokuwa kwenye bustani ya Getsemani. Vinginevyo hatutaweza kukirithi kikombe cha baraka. Kama mkikubali na kunitii, mtakula mema ya nchi. Kama mkikubali na kunitii, mtakula mema ya nchi. Mungu anatusisitiza kuwa tayari kuweza kubadilishwa na yeye ili tuweze kula mema ya nchi. Na hiyo ndiyo baraka au kikombe cha baraka ambacho tunakizungumzia. Utii alioonesha Yesu Kristo katika kukubaliana na aina zote za vikombe vya mateso kama tulivyoelezea hapo juu, unanishindia mimi, unakushindia wewe, na kutokutii kwangu au kutokutii kwako, na kuwa na kiburi katika kutenda dhambi. Kuna muda tunajisifia katika kutenda dhambi, tunafurahi sana katika kutenda dhambi. Hapo Yesu katika kuteswa kwake msalabani anatushindia sisi. Yesu alikinywa kikombe cha uchungu, lakini kwa sababu hiyo sisi tunakinywa kikombe cha furaha na amani. Anasema, amani yangu nawaachia. Ukisoma Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 27. Yesu alibeba kikombe cha uchungu wa upweke na kutengwa, lakini sisi tunabeba kikombe cha baraka ya ushirika. Tunapomuona Yesu aliyeachwa peke yake msalabani, anatukumbusha kuwa tunahitaji kujenga ushirika katika maisha yetu. Na mwishoni, Yesu alibeba kikombe cha hukumu, lakini ametupa zawadi ya kikombe cha baraka za msamaha. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ninaishia hapa. Nafikiri Kama kuna maswali tunaweza tukaendelea kama muda hujaisha.